Karibu mtazamaji wa Sosi Online Media. Hii ni The Bongo Scope Stories. Tunakuletea mjadala wa kielimu kuhusiana na maoni mbalimbali ya wadau wakihoji na kuuliza kwa nini siku hizi wanafunzi wengi wale wa kwenye vidato vya mitihani wanafaulu sana mitihani yao. Je, mitihani imekuwa mirahisi ama wanafunzi siku hizi wana akili nyingi? Nitakuwa na mtangazaji mwenzangu Andrew Lucas Paul, tukipata maoni mbalimbali. Wewe una maoni gani kuhusiana na mjadala huu? Je, wanafunzi siku hizi wana akili nyingi ama mitaala siku hizi imebadilika sana ama ni nini wewe umeona katika hili?
Mimi naweza nikasema zipo sababu nyingi ambazo zinawafanya wanafunzi wa sasa hivi wakawa wanafaulu, ufaulu ukawa mkubwa kuliko ufaulu wa zamani.
Ndio.
Sasa hivi moja, kuna swala la ongezeko la walimu. Walimu sasa hivi wamekuwa wengi sana tofauti na zamani. Zamani utakuta kwenye shule nzima wanakuwepo walimu wawili, au mfano wa masomo ya sayansi wanaweza wakawepo wawili au mmoja, au wilaya nzima unaweza ukakuta watano, kitu ambacho sasa hivi sio. Sasa hivi tumeongezeka walimu ni tuseme wameongezeka watu, walimu ni wengi, unaona, kwa hiyo inawapelekea hata watoto wakafaulu. Vile vile ongezeko la shule za kata hizi na zenyewe zimesaidia sana. Zamani ulikuwa shule yani kwenye kata unaweza ukakuta hata shule moja, lakini sasa hivi kata inaweza ikawa na shule hata zaidi ya tatu, unaona. Kwa hiyo na hicho ni moja na yenyewe ya sababu ambazo zimepelekea sasa hivi wanafunzi wanafaulu sana kuliko zamani. Unaona, vile vile na swala hata la mitaala. Sasa hivi mitaala tunaweza tukasema imekaa vizuri kuliko zamani.
Ndio.
Unaona, na ilikuwa ni nyundo tofauti na sasa hivi, unaona.
Kipindi kile ilikuwa ni nyundo, yaani kuipata A ya zamani
Ilikuwa ni nyundo sana, ni kazi.
hivi ilikuwa inaanzia ngapi? Si 81?
A ilikuwa inaanzia 81 mpaka 100. Unaona gap hapo 81 mpaka 100.
Kwani siku hizi inaanzia ngapi?
Sasa hivi inaanzia 75. Unaona?
Oh, kama chuo.
Ya, 75. Na maana sasa zamani ilikuwa mtu akipata 78 hiyo sio A hiyo.
Ndio.
Ila sasa hivi mtu akipata 78 ni A.
Nakumbuka kipindi cha nyuma hapo kidogo yaani ili upate C ulitakiwa kuscore 45 mpaka 64, si ndio?
Unaona? Ndio 60. Lakini sasa hivi wameanzia 41.
Ndio,
Umeona?
ndio.
Kwa mtu akipata 41 tayari yuko kwenye C, tofauti na zamani. Unaona?
Kwa hiyo hii ndiyo inayopelekea wanafunzi wafaulu kwa wingi.
Ya, ni moja ya sababu ambayo inapelekea wanafunzi wakafaulu kwa wingi, inapelekea wanafunzi wakafaulu sana sasa hivi, hiyo ya masuala ya unani tunasema syllabus.
Ndio.
Ya.
Lakini Bwana Andrew Lucas Paul, kumekuwa na mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wakihusanisha mitihani ya sasa na mitihani ya zamani.
Ndio.
Kuna mtihani ambao uliwahi kutoa sura mpya kwenye
Wa mwaka 2012 waziri akiwa ni nanili huyu Mama Ndalichako.
2012
Yeah.
ukarudiwa kusahihishwa mara mbili, mara ya kwanza kisha wakasema mrudie tena, kwa matokeo yalitoka mara mbili.
Yeah. Tena. Mara mbili.
Nikikumbuka ule mtihani, nikishika pepa lake haukuwa mtihani mgumu sana kwa jinsi nilivyouona mimi. Sijui kwa nini watu huwa wanahusanisha. Je, chanzo cha kufeli ilikuwa ni kweli mtihani mgumu ama kulikuwa na sababu zingine ambazo tunaita X factor?
Sasa hapo ndugu mtangazaji hapo, ya mi nadhani mtihani ulikuwa, naweza nikasema ulikuwa mgumu, unaona, kwa sababu tunasema kama kuna ule msemo wanasema ukiwa yani ngoma kama unataka kuicheza sharti uingie, ya ingia ndani.
Ingie ndani.
Sasa naweza nikasema mgumu kwa sababu gani? Kwa picha iliyoleta, unaona, na vile vile ukiangalia sasa hivi tukupe hata wewe hapo mtihani leo hii hapa, tuseme huu ndo uliofanya mtihani wewe, au sio mpya tu, huu ndo uliofanya wewe mtihani, utashangaa hivi ndo huu ndo max nilizopata, unaona.
Ndio, mpya. Ndio.
Lakini kipindi kile ukiingia pale, maana kunakuwa na vitu vingi, aidha maandalizi hayakuwa vizuri kwako, ndio imepelekea mfanyaji umefeli. Kwa hiyo moja na yenyewe inaweza kusababisha kufeli kwako ikawa mazingira ya kwako. Na kumbuka tumesema labda kipindi hicho cha zamani shule zilikuwa ziko mbali mrefu, labda hamna kabisa shule kwenye kata au iko moja.
Kwa hiyo unatoka mbali mrefu mpaka kufika sehemu fulani, unajikuta mwisho wa siku umechoka. Kwa hata ule ufaulu wa zamani unakuwa ulikuwa ni mdogo kuliko sasa hivi. Vile vile tumesema na zile grade, unaona ya.
Ndio. Grading ni namna ya mtu amescore ngapi, si ndio?
Ya ufaulu ya kascore ngapi, kascore ngapi, ndio.
Ndio. Mi naona elimu ya sasa iko katika tuseme hali nzuri kabisa. Si kwamba watoto wanafaulu kwa sababu pengine ya sababu hizi ambazo sisi tunazianikiza sana, na kwa nini watu wanahoji sana, labda watu tungeangalia zaidi sayansi, mabadiliko na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ukiangalia siku hizi watoto wanakuwa waelewa tofauti na zamani. Yaani yuko darasa la tatu lakini anavielewa vile vitu vya darasa la saba ama form 1 na form 2. Kwa hiyo anapoingia darasa linalofuata, kwa mfano anatoka darasa la tatu anaenda darasa la nne, anakuwa tayari na uelewa mkubwa. Kwa hiyo kubadilishwa kule kwa mitaala,
Hayo sasa tunaweza tukasema hapo mtangazaji, ni swala la mazingira sasa ya.
ndiyo mabadiliko ya nini ya kimazingira, na sio Tanzania tu, hii ni dunia nzima.
Eh, ndio. Sasa zamani kumbuka, hawakuwajengea mabadiliko mazingira vizuri tofauti na sasa.
Ndio.
Unaona, mtu unaweza ukamkuta anatoka hapa sasa, tukizungumzia mfano vijijini.
Ah, ndio,
Vijijini utakuta wana shughuli nyingi. Mtoto anatoka anaenda kulima, anatoka kulima anaingia labda nenda kafanyaje, kachunge ng'ombe.
ndio,
Kumbuka hata maisha yetu tumepitia huko sisi huko, unaona.
ndio,
Kachunge ng'ombe, akitoka pale pika chakula kipo, pika.
ndio,
Baada ya kupika inabidi uende wapi tena? Shuleni, unaona. Kwa unakuta mtoto ana zile movement nyingi, unaona, kiasi ya kwamba anaweza akasahau hata kusoma.
ndio,
Unaona, tofauti na sasa hivi, asilimia kubwa sasa hivi watoto yeye kawekewa soma, kaa tu hapa mwanangu, soma. Unaona, kuna mfanyakazi pale atapika, atafanya nini, wewe ni soma.
ndio.
Sasa kiasi nanili hiyo inapelekea nini huyu mtoto, kwani kufeli ni kazi.
Kwa hiyo ukiacha sababu zote tulizozitaja, swala la mazingira linabeba kwa ukubwa wa mjadala huu.
Mm. Ya sana.
Haya yalikuwa ni maoni yetu hapa studio. Nini maoni yako wewe mtazamaji wa Sosi Online Media na The Bongo Scope Stories? Endelea kusubscribe chaneli yetu, ukilike na kucomment, bila kusahau kushare ili uendelee kupata taarifa zetu.